Akizungumza baada ya ziara ya kuangalia matayarisho ya maandalizi ya uwanja unaotarajiwa kuzinduliwa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu huko Makunduchi, Mhagama amesema uhuru wa nchi umepatikana kwa tabu, hivyo vijana wanapaswa kufahamishwa jinsi wazee wao walivyohangaika hadi kuupata uhuru huo. Amesema serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar, inatambua mchango mkubwa wa vijana, hivyo kushiriki kwao kunajenga hamasa katika kustawisha maendeleo ya kijamii chini ya misingi ya umoja, amani na utulivu wa nchi.
Kutoka wana rafiki zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta umeweza kurithisha historia hii muhimu kwa vijana 800, lakini matokeo yake ujumbe huu utazifikia shule zote za mkoa wa Kusini Unguja, na wanafunzi wote watapata kuwa na uwezo na ujuzi wa hali ya juu kwenye historia ya taifa letu.
Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Karume amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imethamini heshima hiyo iliyopewa ya kuzindua mbio hizo za Mwenge mwaka huu na inahakikisha itashirikiana na uongozi wa mkoa wa Kusini katika kufanikiwa maandalizi hayo.
Tunakukabidhi na nyinyi vijana huu mwenge, kama ulivyotusaidia katika kukomboa nchi yetu, basi na nyinyi itakusaidieni katika kukuonesheni nuru. Na nuru ya siku hizi, vijana wangu wasikilizeni vizuri, nuru ya siku hizi ni kupata elimu nzuri, na elimu tunaipata kutokana na wazee nyumbani kule, na pia tunaipata elimu dunia, pia tunakwenda madarasani kule. Nyote nyinyi tunakutegemea.
Mkuu wa Wilaya ya Kati Hamida Musa Khamis na Mkuu wa Wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa wamesema maandalizi ya shughuli hiyo yanaendelea vizuri.
Lakini pia hapa sasa hivi zipo kazi ambazo zinaendelea. Kama umepita umeona kama kuna kataro fulani, ule ni kwa ajili ya water facility, kwa masuala ya maji, lakini na masuala ya umeme tayari sasa hivi hapo ongoing process, nayo tusogeze zile huduma muhimu.
Nikiripoti mimi ni Abubakar Harith wa